Miaka 4 ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika wilaya ya Arumeru na hususan kwenye sekta ya afya imekuwa ni miaka yenye mafanikio makubwa sana. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ameweza kutupa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya vipya kabisa, kituo cha afya cha Usa River, kituo cha afya cha Nduruma, kituo cha afya cha Mbuyuni kata ya Oljoro, na ndani yake pia tukapata ufadhili wa wenzetu wa Japan na sisi tukajenga kituo cha afya kule Manyire. Kwa hiyo utaona kwa kipindi hiki tumeweza kuwa na vituo vya afya vikubwa vya kisasa vitano, lakini tumeweza kuwa na zahanati ambazo tunakwenda na sera ile ya taifa ya kila kijiji kuwa na zahanati na kila kata kuwa na kituo cha afya. Jambo lingine ambalo tunamshukuru sana Mungu ni kuimarisha hospitali mbili za wilaya. Tukumbuka wilaya ya Arumeru ina halmashauri mbili. Halmashauri ya Meru tuna hospitali yetu ya Tengeru, na halmashauri ya Arusha tunayo hospitali yetu ya Oltumet. Hali ya utoaji wa huduma za afya imezidi kuimarika, na kwa sasa kwa mwezi takriban wagonjwa 15,000 wanatibiwa, wanapata huduma kwenye hospitali zetu mbili na kwenye vituo vya afya. Hili ni ongezeko kubwa, lakini sio huduma tu, bali ni huduma bora zile zinazokidhi viwango. Na sisi wenyewe tumejiongeza, tumepata magari mawili ya kubeba wagonjwa makubwa na ya kisasa aina ya Mercedes Benz. Tulishirikiana na wakurugenzi, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais ambaye amezisamehe kodi gari hizi. Malengo yetu sasa kwa kipindi hiki ambacho anamaliza muhula wake wa miaka 5 ni kuhakikisha tunakamilisha miradi yote ile ya vipaumbele ambayo tulikusudia kuifanya, na kazi imeendelea na kazi imeanza, na tunaamini kwa muda mfupi tutafanikiwa malengo yetu. Pamoja na Mheshimiwa Rais kufikisha miaka 4, na sisi sasa tumetimiza mwaka mmoja na miezi inakwenda miezi 4 sasa. Mwaka mmoja na miezi 4 ambao mimi nimepata fursa ya kuwa mkuu wa wilaya. Kazi kubwa katika sekta ya afya ilikuwa ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya, huduma ambazo zinasogezwa karibu kabisa na maeneo yao. Na ndio maana tulipoingia tulikuta ujenzi umeanza wa kituo cha afya cha Usa River na kituo cha afya cha Nduruma, tukaendelea kuusimamia na kuhakikisha ujenzi ule unakamilika kwa wakati. Lakini pia tulipata fursa ya mimi kufanya ujenzi ambao tulianza kuanzia zero, ujenzi wa kituo cha afya cha Mbuyuni ambacho pia tumekitembelea na kuona maendeleo yake. Kituo kile tumepewa milioni 400. Kwa hiyo utaona kituo cha afya cha Usa River tulipewa milioni 500 ambacho tumekijenga na sasa kinatoa huduma zote za watoto, za wagonjwa wa nje na huduma za upasuaji. Pia kituo cha afya cha Nduruma tumepewa shilingi milioni 500, tumekijenga, kinatoa huduma zote za kisasa na vifaa vyote vya kisasa vipo. Na kituo kile kimekuwa baraka kwa wananchi kwa sababu tumeendelea na mkakati wetu wa kusogeza huduma kwa wananchi. Lakini pia tumepewa milioni 400 ambazo tumejenga kituo cha afya cha Mbuyuni. Kwa utaona kwa ujumla, pamoja na ujenzi wa zahanati na jengo hili kubwa na jipya la kisasa kabisa ambalo tupo kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Arusha, hospitali ya Oltumet, ni jengo safi la kisasa lenye miundombinu bora. Yaani unapokaa Washington au Toronto kama anavyosema Mheshimiwa Mandri pale Canada, utaona design ya jengo hili, ubora, vifaa vyake vinasawiri kule. Lakini jambo moja la kumshukuru Mungu, hapa ujenzi ulikuwa ni milioni 147 ujenzi wa awali. Lakini tulipambana tukahakikisha tunatumia shilingi milioni 129. Na hii ina maana kwenye kituo kwenye jengo hili tumeokoa shilingi milioni 17 na laki 9 na elfu 50. Sasa utaona usimamizi wetu umesaidia kuokoa hapa milioni 17 laki 9 na elfu 50 ambazo zitakwenda kwenye matumizi mengine. Na ukiingia ndani ni jengo ambalo limejengwa kwa ajili ya mama kujifungulia. Tutakuwa na vitanda 4, lakini tutajenga pia jengo la VIP la wagonjwa wa VIP kujifungulia, na mgonjwa akishajifungua anapata nafasi ya kukaa humu ndani kwa ajili ya mapumziko na nursing station na cube hizi muuguzi anaweza akaona wagonjwa wote kwa haraka. Lakini miundombinu yake huku tumeunganisha inakwenda moja kwa moja kwenye jengo letu la upasuaji. Kwa hiyo utaona hili ni jengo la kisasa sasa.
Ambalo mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kujivunia jengo hili kwamba kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi minne ambayo nimepata fursa ya kuwa hapa, tumelianza, tumelijenga na limekamilika kwa ubora wake. Lakini nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana wakurugenzi. Mkurugenzi wa halmashauri ya Meru Emmanuel Mkongo na mkurugenzi wetu mpya wa halmashauri ya Arusha Alvera Ndabagoe kwa kusimama pamoja na kuweza kuifanya kazi hii kuwa nyepesi na kuweza kuifanya miaka minne ya Mheshimiwa Rais kuwa ni miaka minne yenye mafanikio makubwa kwenye sekta ya afya, na pia kufanya mwaka wangu mmoja na miezi minne kuwa ni mwaka mmoja na miezi minne yenye mafanikio makubwa, kwa sababu ni kwa umoja wetu na mshikamano wetu. Lakini ndani yake pia tumekuwa na waganga wafawizi wa wilaya DMOs wa Arusha DC Mboya na wa kule Dr. Maneno kule Meru. Hawa pamoja na zile timu zao za afya CHMT, wadau mbalimbali, tumesaidiana kuhakikisha kazi hii inakwenda. Ndio maana tukasema tuwaeleze Watanzania ni kitu gani Mheshimiwa Rais amekifanya kwa miaka minne, lakini kitu gani sisi tumekifanya kwa mwaka huu mmoja na miezi mitatu ambayo tumepewa fursa hii ya kuleta matumaini mapya ya afya kwa wananchi wetu. Kazi inaendelea na tunaamini yajayo yanafurahisha zaidi na dalili zinajionyesha. Hatua tumezichukua. Kazi yetu kubwa ilikuwa ni kusimamia, kuhakikisha tunapata value for money. Lakini kazi yetu kubwa ni kuhakikisha mwananchi anapata huduma bora za matibabu, iwe zahanati, kituo cha afya au hospitali zetu za wilaya. Na hilo tunamshukuru Mungu tumelitimiza, na ndio kiu ya wananchi wengi. Kwa hata tunapoelekea kwenye shughuli zingine, tuna kila sababu ya kujivunia kuona na sisi tumefanyika baraka kwa wananchi wetu katika kuwabadilishia mazingira yao na maisha yao ya upataji wa huduma bora za afya.